Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7. Mithali 1:7. Maandiko yanasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki zangu, Biblia inasema katika kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Yaani Mungu akitaka kufanya kitu chochote katika maisha ya mtu anatanguliza mafunuo. Mafunuo anatanguliza kukueleza, kusema na wewe. Mungu akitaka kufanya kitu chochote kwenye elimu yako anakufunulia mambo yaliyoko, changamoto zinazokabili katika elimu. Mungu akitaka kufanya jambo lolote katika mahusiano anaweza kufunulia. Mungu akitaka kufanya kitu chochote, kitu chochote kinatanguliwa na mafunuo. Na mafunuo yanakuja kwa njia ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo unapokuwa mahali popote kwenye uwepo wa Mungu, kwenye semina, kwenye ibada, anachokifanya Mungu ni kuwasikizisha watu wake sauti yake. Sasa kuna changamoto hapo sasa ya kusikia na kupokea. Unaweza usisikie. Mungu anaweza akaongea usisikie. Au Mungu anaweza akaongea ukasikia usielewe. Na Mungu anaweza akaelewa ukasikia ukaelewa usipokee. Na Mungu anaweza akaongea pia ukasikia ukaelewa ukapokea, lakini usifanyie kazi. Kwa njia nzuri unapokuwa kwenye semina kama hii, kwanza kusikiliza, alafu kupokea, alafu kuweka kumbukumbu ili baadaye uweze kufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muhimu sana uzingatie hayo. Roho Mtakatifu anasema na watu wake pia kwa kupitia vinywa vya watumishi wake, kama ambavyo Mungu ameniweka mbele yako saa hii kwa ajili ya kusema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha somo ambacho nimepewa kusema na wewe kinasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ndio kichwa cha somo. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kichwa hichi cha somo kina maneno matatu ya msingi. Neno la kwanza ni chanzo. Chanzo ni kwa Kiingereza wanasema source, ni shina, ni chimbuko, ni asili. Hiyo ndio tafsiri ya neno chanzo. Chanzo cha maji unaokunywa kwenye bomba inawezekana kiko msituni kule juu, ama inawezekana ni kisima kimechimbwa mahali, lakini yanapita mbali. Kama ni kule msituni, basi yanateremka kilomita nyingi sana, ambapo ukitembea kwa mguu labda unaweza usishindwe kufika au ukatumia hata siku nzima kufika. Kwa chanzo kiko kule, lakini maji tunakunywa hapa. Sasa the same na maarifa yana chanzo chake, yana chimbuko lake. Chimbuko, chanzo, asili, origin. Hai, neno la pili ambalo tunaliona kwenye ili hichi kichwa cha somo ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Hili neno kumcha Bwana, Kiingereza ni fear of the Lord. Anaposema kumcha Bwana au kwa Kiingereza fear of the Lord, neno fear linaweza likawa na literal meaning, tafsiri yake ya haraka haraka ni being scared, kuogopa. Kuogopa, mtu anamwogopa simba. Inaweza ikawa ni tafsiri hiyo ya hili neno fear of the Lord. Lakini kinachozungumziwa hapa haimaanishi kuogopa kama mtu anavyomwogopa simba. Haimaanishi kuogopa kama mtu anavyoogopa labda kufa au anaogopa nini. Inamaanisha kumheshimu Mungu. Ili neno kumcha Bwana, fear of the Lord, Tafsiri yake ni kumcha, kumheshimu Mungu. Kwenye dictionary za Kiingereza ili neno limetafsiriwa kwa maana ya reverend au hana, wanasema honorable, your excellency, honorable president. Yani ile heshima ya juu, heshima ya juu ya mwisho kabisa, kiwango cha mwisho cha kuheshimu. Kwa wanasema kumheshimu Mungu kwa lugha nyingine ni heshima ambayo huwezi mpa mtu mwingine yoyote, heshima ya mwisho. Kwa hiyo kumheshimu Mungu to the maximum, kumheshimu Mungu kwa kiwango kile cha juu kabisa cha mwisho, ndio kinachozungumziwa hapa, ndio tafsiri ya kumcha Bwana. Sasa kwa nini nasema fear of the Lord? Kwa nini nasema fear kwa nini natumia neno la maisha woga? Maana mtu yoyote unayemheshimu, ile heshima huwa ina create, inatengeneza woga. Mfano, shuleni kuna mwalimu anaheshimika, kuna mwalimu ambaye haheshimiki. Yule mwalimu anaheshimika akisema we ni kule amesemea, wewe huko huko nyuma ya nyumba utajikuta umeinama chini. Unamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu unamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu unamuogopa. Okay, kwa Kiswahili wanasema mimi napenda niolewe na mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Wanawake wengi wanapenda kusema hivyo. Napenda niolewe na mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Maana yake anayemuogopa Mungu, anayemcha. Hiyo ni tafsiri yake, mwanamume mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu, ana hofu ya Mungu. Maana yake anaogopa. Inapotamkwa kwa habari ya Mungu, inapokuja issue ni habari ya Mungu, anaogopa, anaheshimu. Na ile heshima inamtengenezea utii, na ile heshima inamtengenezea uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Akiambiwa kuna semina, anakuja. Kwa nini? Kwa sababu mmoja, ana hiyo hofu ya Mungu. Hiyo hofu inamtengenezea utii. Kwa hiyo anatii habari zozote zinazohusiana na Mungu, ikiwemo kuwatii viongozi wake wa dini. Sasa na neno la mwisho la tatu katika hichi kichwa cha somo kinachosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Neno la tatu na la mwisho ni maarifa. Maarifa kutoka kwenye neno la Kiingereza ni knowledge. Tafsiri ya juu juu ni ufahamu. Neno linatokana na neno shina la hilo neno ni no, alafu ile ledge ile ni kama suffix. Knowledge. Knowledge. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Neno maarifa ni ufahamu. Lakini tunaposema maarifa ni zaidi ya ufahamu. Maarifa ni zaidi ya elimu. Kwa tafsiri ya Kiswahili, neno maarifa ni zaidi ya elimu. Mtu anaweza akawa na elimu lakini asiwe na maarifa. Mtu anaweza akawa na akili lakini asiwe na maarifa. Maarifa ni uwezo wa mtu kutumia ufahamu kidogo alionao, uelewa kidogo alionao, akili kidogo alionayo kuleta majibu kwenye kitu ambacho hakina majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Maarifa ni uwezo wa mtu kutumia kidogo alichonacho, chochote kidogo alichonacho katika kutatua changamoto zake binafsi, katika kuleta majibu ya maswali magumu anayokutana nayo kwenye maisha, kazini, kwenye mahusiano, kwenye afya, kwenye familia, kanisani, kwenye huduma, mahali popote. Ili tujue kwamba una maarifa, tutaangalia uwezo wako wa kutumia kidogo ulicho nacho, whether pesa kidogo ambayo uko nayo, unataka kuwa tajiri, uwezo wako wa kutumia pesa kidogo ulionayo uwe tajiri. Either elimu ndogo ulionayo ya darasa la 7, uwezo wa kutumia elimu yako ndogo ulionayo kufanikisha mambo yako. Chochote kidogo ulicho nacho, uwe ni yatima, Mimi ni yatima, lakini pamoja na uyatima wangu nina afya, nina nguvu, namshukuru Mungu sio kilema. Kwa hiyo hii pumzi nilionayo na hali nilionayo, tuweze kutumia mazingira yoyote uko nayo magumu, upate neema ya kuona kidogo ulicho nacho na kukitumia hicho kidogo ulicho nacho kutatua mahitaji yako makubwa. Bwana apewe sifa. Hiyo ni tafsiri nzuri ya maarifa. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na elimu ukawa profesa, lakini mambo madogo madogo yakawa yanakushinda. Unaweza ukawa na fedha nyingi, wazazi wako ni matajiri, lakini ukaje kufa maskini. Unaweza ukawa na kila namna ya support, lakini ukashindwa kumove. Kwa nini? Kwa sababu unacho, lakini una uwezo wa kutumia kwa faida. Kwa hiyo maarifa ni uwezo wa kutumia akili yako kutatua changamoto zako. Maarifa ni uwezo wa kutumia support ya watu ambao uko nayo, either ni wazazi, marafiki au mtu yote, kuachieve, kufanikisha ndoto zako. Maarifa ni uwezo wa kutumia karama ulionao kidogo ya kumjua Mungu na kuleta majibu yako yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho yakakusaidia. Uwezo wa kutumia knowledge kidogo ulionao juu ya Mungu ili kupata wepesi wa kuomba na kupata majibu ya kile unachoomba kutoka kwa Mungu. Kwa maarifa ni ule mchakato unaotumia kutatua ama kupata solution, suluhu ya mahitaji yako kwa kile ulichonacho, whether ni kidogo au ni kikubwa. Maarifa ni kitu cha muhimu sana kuliko majibu. Wakati tunasoma, sometimes tulikuwa tunaibia kidogo, tunachungulia kwa jirani, jibu x, x sijui minus b, x minus 2x is equal to 1. Jibu. Hasa mwalimu wetu ilikuwa hilo jibu ni baya, yani bora ukose hilo jibu kuliko ukose njia. Kwa mwalimu wetu alikuwa akiangalia tu hivi akiona umeibia kwa nani? Mwalimu akiangalia hivi anajua umeibia kwa nani, kwa sababu anajua huyu jirani yako amepata sahihi na huaga na akili na wewe ni poyoyo, hujui, anakuambia onyesha njia. Aya, Tumaini kafanye pale ubaoni. Unaenda pale unaanza kufanya. Unakula fimbo. Pa, fanya. Huwezi. Jibu unalo, lakini njia huna. Maana yake nini? Una majibu, maarifa ya kuleta hayo majibu huna. Kwa maarifa, na kwenye tulikuwa tunasoma ile masomo yote ya science, jibu lina marks kidogo, afu njia ina marks kubwa. So maarifa ni ya thamani kuliko useme majibu au useme. Maarifa ni ya thamani sana. Bwana apewe sifa. Sasa kichwa cha somo kisema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Source of knowledge. Kwa nini tunasema maarifa yana thamani? Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Hosea mlango wa 6 kama sikosei mstari wa 4. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hasa nini kinawaangamiza? Sio malaria. Ni nini kinawaangamiza? Sio mahusiano. Kinamwangamiza sio mwanaume aliyehusiana naye akamwacha. Kinachomwangamiza sio mwanamke anayehusiana naye akamwacha. Nini kinamwangamiza? Sio uyatima. Nini kinamwangamiza? Sio kutokwenda shule. Anaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tafsiri yake nini kinamwangamiza? Ujinga wake. Kwa hiyo kinachomwangamiza ni ujinga. Ujinga ni kutokuwa na ufahamu juu ya nyakati unazopitia au mambo unayokutana nayo.
Kwa hiyo unapofika mahali unakwama kwa sababu huna ufahamu, nifanye nini niweze kuvuka hapa. Ukipata ufahamu unaweza kuvuka mahali ambapo mwenzako atakwama. Mwenzako mwenye nguvu kuliko wewe, mwenzako ambaye ni cute kuliko wewe akajikuta haolewi, au ni handsome akajikuta haoi. Mwenzako mwenye akili kuliko wewe akajikuta ya kwamba anakwama kwenye ni maskini. Ana degree, wewe una degree, akajikuta anakufa maskini. Nini shida? Shida sio elimu. Nini shida? Shida sio handsome au kuwa cute. Ni nini shida? Shida sio kuwa na wazazi ama kutokuwa na wazazi. Shida ni knowledge, maarifa, ufahamu wake juu ya wakati ambao yuko nao, hajui cha kufanya. Kwa hiyo watu kwa sababu ya kukosa ufahamu juu ya hilo jambo, mtu anakwamia hapo. Njia ya kumtoa mtu mahali kama hapo sio kumpa pesa, kwa sababu ukimpa pesa, baada ya muda ukija, pesa atakuwa hana na atakuwa na ugomvi na ndugu zake na majirani zake, kwa sababu ulipompa ile pesa ilimgombanisha na watu wengine. Kwa pesa hana mahusiano mazuri na watu wengine, na bado shida yake iko pale pale. Njia ya kumsaidia mtu ni kumpa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kukosa maarifa kunaleta maangamizi, lakini kukosa maarifa kunaondoa kibali. Ule mstari unaendelea pale, unasema hivi: kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana apewe sifa. Unaona, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa, maangamizi. Lakini kwa kukataa maarifa anakosa kibali kwa Mungu. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Kwa amekosa kibali kwa sababu ya kukataa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema pia pale ya kwamba umesahau sheria. Huyu mtu anayehukumiwa ni kwamba kilichomfanya akafika hapo ni usahaulifu. Alifundishwa, aliandaliwa, akasahau au akapuuza, akaacha. Kwa hiyo akakosa kibali na maangamizi akaja juu yake. Lakini pia Mungu naye akajifanya kana kwamba amemsahau. Ndugu zangu na rafiki zangu katika Bwana, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Fear of the Lord is the beginning of knowledge. Fear of the Lord is the beginning of knowledge. Sasa unataka kuwa na maarifa ya kukufanikisha kwenye maisha, source ama njia ya kupata hayo maarifa ni kumcha Bwana. Kumcha, usisahau nimekuambia kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu. Kabla uzini, uwaze kwanza impact zake kwa mahusiano yako wewe na Mungu wako, itakuathiri vipi. Kabla hujaiba, uwaze kwanza adhabu yake. Uyakumbuke maonyo ya Mungu, uogope, useme hey, yule si ni Yusufu asema nimtendeje Mungu wangu dhambi kuu namna hii? Naogopa. Kitabu cha Isaya mlango wa 66, Roho Mtakatifu nionyeshe. Isaya mlango wa 66 mstari wa pili. Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Fear of the Lord. Wakati mtu anataka kuanza biashara, wako watu wengi wananiomba, mimi Mungu nitamwangalia mtu huyu ambaye akisikiaga neno langu anatetemeka, mwenye roho iliyopondeka, mwenye moyo uliovunjika, maanake mnyenyekevu, atetemekae asikiapo neno langu, ndio nitakayemwangalia. Wakati watu wanaomba mume, watu wanaomba mke, wakiwa wanaomba, nitaanza kwanza kumwangalia huyu atetemekae asikiapo neno langu.
Neno la Mungu ni lipi? Acha dhambi. Neno la Mungu ni lipi? Usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mtumishi wa jirani yako, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Kumbuka siku ya Bwana itakase, heshimu baba yako na mama yako. Hilo ni neno la Mungu. Mtu ambaye anayasikia haya na kuingiwa na hofu na kutetemeka na kuogopa, wakati watu wanalia shida wanakufa, wakati watu wanalia wana mateso, wakati watu wanalilia wafaulu, mtu huyu ndiye nitakayemtazama kwanza, ambaye akifundishwa anasikia, ambaye akionywa anasikia, ambaye akishauriwa anasikia, sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa lugha nyingine, kuwa na hofu ya Mungu ni chanzo cha maarifa. Lakini kwa neno tulilosoma pale katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, kumcha Bwana ni mwanzo wa kibali. Kumwogopa Mungu, kumheshimu ni source ya favor, kibali kwenye biashara, kibali kazini, kibali shuleni kwa walimu, kibali mbele za Mungu. Kibali kinatokana na kumcha Bwana, kuwa na hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu. Watu wanasema yule kijana, jamani, kijana ana akili, huyu kijana ni mzuri sana, lakini ana tabia chafu. Ile tabia chafu inafuta sifa zote. Ana elimu, sijui ana pesa, sijui ana nini, ana tabia chafu inafuta yote. Jamani, huyu binti kanisani hakosekani, yuko pale lele anaimba kwaya, yuko kwenye maombi nini na nini nini. Hata kama una madhaifu, inafuta hayo madhaifu yote. Watu wanakuangalia katika ile sura ya kumcha Bwana. Ukienda kuomba kazi mahali utapewa wewe, ndio wengine wafuate. Ukiwa na shida utasaidika wewe, ndio wengine wafuate. Kwa nini? Mtu huyu ni mtu anayemcha Bwana, mwenye hofu ya Mungu, anatetemeka anaposikia kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hasa katika kumcha Mungu, Mungu ana tabia ya kuwafundisha watu wake. Katika kumcha Mungu unapata maarifa. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapataje maarifa katika kumcha kwako Mungu? Daniel 1. Ukisoma mstari wa 3 na kuendelea, nasoma kwa msaada wa Mungu. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa watoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 6. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa watoashi. Akawapa majina, alimwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shedraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa kula chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli akapata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa watoashi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kumcha Bwana, Mungu anaachilia neema ya akili na ufahamu na maarifa. Watu wengi ambao unaona mfalme anataka watu wa kumsaidia. Anasema nitafutieni watu. Katika sifa alizozitaja anasema wasio na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tafsiri ya neno wasio na mawaa, maana yake wasio na uovu.
Na huyu mfalme hajaokoka. Huyu mfalme ni mfalme wa Babeli ambako wanaabudu miungu. Lakini anapotafuta watu, anawachagua watu wenye sifa ya kwanza, wasio na mawaa, wasio na uchafu uchafu, wasio waovu. Kwa lugha nyingine, watu wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu kijana uliyeko hapa, anasema watu wawe na hekima, wawe na maarifa. Kwa hiyo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na hizo sifa kwa sababu waliwekeza nguvu yao katika kumcha Mungu. Kwa mtu anataka kukua na maarifa, anapaswa awe mcha Mungu. Kitabu cha Mithali mlango wa 9 mstari wa 10. Mithali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Hekima ni nini? Yaani unataka uwe na hekima. Acha tusome na Zaburi. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Zaburi ya 111 mstari wa 10. Biblia inasema, Zaburi ya 111 mstari wa 10. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Unasikia? Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, wote wafanyao hivyo wana akili njema. Maana yake kuna akili na akili njema. Si kila akili ni akili njema. Hata kumdanganya mtu aingie katika dhambi inataka akili. Hata kutengeneza bomu la nyuklia liue watu wasiokuwa na hatia inataka akili. Hata kuuza piwa inataka akili, uuze usikamatwe. Kila kitu kinataka akili. Kwa kuwa na akili ni jambo moja, eh? Watu wote wenye elimu ni rahisi kutumika katika uovu kulingana na akili zao. Kwa hiyo Daudi anasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na wote wanaomcha Mungu wana akili njema. Maana yake wana akili ambazo hizo akili zina impact positive, zina matokeo chanya kwa wenye akili na wale wanaowatumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili tuwe na akili za kutusaidia na akili za kujivunia na akili za kuleta matokeo chanya katikati ya jamii, ndani ya familia na ndani ya kanisa, inataka huyo mtu mwenye akili awe na hofu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini mtu mwenye akili asipokuwa na hofu ya Mungu, ile akili yake itamtuma kuleta uharibifu. Sasa kuwa na akili ni jambo moja, kutumia akili ni jambo jingine. Hapa inataka hekima na maarifa. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ambayo hayampelekei mtu kujuta baadaye. Hekima ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi yasiyopelekea kuleta majuto baadaye. Kwa hiyo hekima inataka knowledge ili kurahisisha decision. Huwezi kuwa na hekima zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Hekima nje ya ufahamu ni kunyamaza. Hekima ya mtu asiyejua ni kunyamaza. Hekima ya mtu anayejua ni kutoa maelekezo sahihi. Na hekima ya mtu anayejua pia inawezekana akaamua tu kwamba hapa kwa upeo wa hawa watu ni kuwaeleza uhalisia huu, hawatanielewa, badala yake nitazidi kuwavuruga. Kwa hiyo ananyamaza ilingali ana majibu, lakini watu anaowatumikia hawaendani na yale majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu nisaidie. Kama tunaelewana nipungie mkono. Amen. Asante. Nisikize tu kwa makini. Nafikiri Roho Mtakatifu kuna kitu kikubwa tu anatufundisha, naamini kitakusaidia. Naomba nirudie tena. Kumcha Bwana ni chanzo Ndio mwanzo wa hekima. Pale mwanzo tumesema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hapa tunasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Na wote wafanyao hivyo wakina nani? Wanaomcha Bwana. Wanaomcha Bwana unamaanisha nini? Wenye hofu ya Mungu. Wale wote wenye hofu ya Mungu, ile tabia yao ya kumwogopa na kumheshimu Mungu ndio sosi yao ya hekima. Kabla hawajasema ndio kwa mwanaume, wana muda wa kutafakari, na wakisema ndio hawajuti kwa ndio waliotoa. Wakisema hapana hawajuti kwa hapana waliotoa. Kwa nini? Wametoa hapana katika usahihi. Nini kimewawezesha kutoa hapana katika usahihi? Ni kwa sababu wameamua kwa hekima. Hiyo hekima wameipata wapi? Wameipata from knowledge. What is knowledge? Knowledge is the fruits or are the fruits of education. Maarifa ni matunda ya elimu. Sema maarifa ni matunda ya elimu. Na elimu ni nini? Elimu ni kuhamisha ufahamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yaani anayejua akihamisha kile anachojua akakupa wewe, maana yake amekusababisha na ujue. Kwa ule mchakato kama ninachokifanya hapa, natoa elimu. Natoa elimu kwa njia gani? Kwa kukufundisha ninachokijua mimi na wewe ukijue. Kwa hapa natoa elimu. Sasa ile elimu ikishakuja kwako inakupa maarifa. Ukiitumia sasa, ile mchakato wa kuitumia ni maarifa. Ikikupa majibu sahihi, unakuwa sasa ni hekima yako, umetumia vizuri elimu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema, maana yake walioipokea kutoka kwa kwenye fundishwa. Kwa hiyo njia nyingine ya kuwa na hekima ni kuuliza unapoona jambo liko nje ya uwezo wako katika kutolea maamuzi. Na wanasema kuuliza si ujinga. Kwa lugha nyingine, kuuliza ni akili. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, tafadhali shika hili na ukiweza uliandike. Jitahidi kuwa na mentor. Jitahidi kuwa na mlezi, mshauri. Na kama kijana ukitaka kufanikiwa, uwe na mshauri anayekuzidi umri. Hata kama ni mbibi, hata kama ni mama, hata kama ni babu, hata kama ni baba mwenye busara. Yuko mmoja kule nyumbani kwenu, yuko mmoja pale mtaani, hata kama una ndugu naye. Unataka kufanikiwa, unahitaji ushauri. Ukishauriwa kitu umepewa maarifa. Kama umepata maarifa, yale maarifa yatakusaidia. Kwa kabla hujafanya maamuzi kwamba mimi nataka kusoma kitu hichi, kwa kuwa una walimu pale shuleni, waulize walimu wawili, nimeamua kusoma kitu hichi, mwalimu, naomba unishauri. Ambia wazazi wako, nimeamua kusoma kitu hichi, naomba ushauri. Tamani kushauriwa. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huangamia, lakini kwa wingi wa mashauri watu huokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba ushauri ni uthibitisho ya kwamba anayeomba ushauri hana maarifa wala hekima ya kutosha juu ya jambo ambalo anataka kulifanyia maamuzi. Kwa anaomba msaada wa ushauri ili kuongezea kiwango chake cha ufahamu alionao aweze kuamua kwa usahihi. Sio dhambi, sio uboya, sio ujinga. Hiyo nayo ni hekima, kuomba ushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika kuomba ushauri inataka pia upate muda wa kupima ushauri. Ukishauriwa usiruke na ushauri. Chukua ushauri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Kaa nao hapo. Kwa kuwa wewe ni mcha Mungu, piga magoti, omba. Mwambie Mungu, nimeshauriwa hili, nimeshauriwa hili. Ni lipi sahihi kwako? Ni lipi sahihi kwako Bwana? Ukiomba, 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 utasikia amani yako inaangukia pale. Pale amani yako inapoangukia, tenda hapo. Utajuta. Bwana apewe sifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, usisahau. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 21 mpaka 22, Biblia inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Bwana apewe sifa. Watu hao Paulo anazungumzia wao watu ambao walimjua Mungu lakini hawakumtukuza. Hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi. Adui wa hekima na maarifa, adui wa mtu anayemcha Mungu ni uzushi. Kimezushwa pale, kimezushwa pale, kimezushwa pale. Mtu mwenye hekima, mtu mcha Mungu hayumbishwi na maneno ya kuzusha. Anasema na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Serikali yoyote, taasisi yoyote, kampuni yoyote ambayo inatafuta big result, matokeo makubwa katika implementation, katika kufanikisha vision yao, maono yao, malengo yao, mikakati yao, huwa ina invest nguvu kubwa kwenye elimu. Utasikia umekaa kidogo, I say HR na sijui nani wameenda kuongeza elimu. Wanarudi wakikaa kidogo wanapelekwa trip nyingine, inaenda kusomeshwa Ujerumani. Ikirudi kutoka kidogo inapelekwa trip nyingine, inaenda kusomeshwa South Africa. Wana invest nguvu kubwa ya kuelimisha watendaji wao ili wakianza kumove asiwepo mtu wa kuwarudisha nyuma. Hapa nakufunulia mtu yoyote ulioko hapa, kijana ulioko mahali hapa, knowledge is something important. Ni kitu cha muhimu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kuna haja ya kutafuta maarifa. Unayapataje? Anza na kumcha Mungu ili Mungu akufunulie mahali pa kupata maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linalotaka kwenda mbali, utasikia limemsomesha mchungaji, mchungaji ameenda kuongeza tena elimu. Taifa linalotaka kwenda mbali linaimarisha misingi yake ya elimu kwa watu wake. Kwa hiyo hapa anasema ujinga uliwatia giza elimu yao, wakajifikiri wana hekima, kumbe hawana hekima.